Zinakuja kwa nguvu sana zikinguruma.
God is speaking.
Mungu akinena
And suddenly place in Christ, Elohim.
na mara unawekwa ndani ya Kristo Elohim,
Perfection, seven step. Say it.
ukamilifu, roho saba saba ile
Speak it. Hallelujah.
tupo hapo.
Oh, hallelujah, praise God.
Haleluya, Mungu asifiwe.
Kwa hiyo hizo zikija zinakufanya Mungu alishuka mlimani, alishuka mlima Sunset.
Amen.
Wacha sunset, alishuka mlima Sinai. Zilikuwa zinaunguruma bam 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 bam. Jina la Bwana barikiwe. Watu wakakimbia na baada ya kuunguruma ndo akanena na Musa. Ni kweli sio kweli?
Amen.
Kila mara katika mlima kugeuka sura, hivyo hivyo ziliunguruma. Jina la Bwana barikiwe. Na kila nabii aliyekuja alikuwa ngurumo.
Amen.
Kila mtu hata hivi ninavyonena, nabii ananena, kila sauti ya mtumishi aliyetumwa na Mungu ni ngurumo. Yohana alikuwa ngurumo, mitume alikuwa ngurumo. Kila anayenena ni nini? Na unaponena kama unavyonena hivi, shetani ile akimbie, inabidi ije kungurumo.
Amen.
Mapepo yakimbie ndani, inabidi hizi ngurumo ziungurume, zikuache uweze kustahimili uwepo wa yeye Yehova.
Amen.
Kweli kabisa.
Say amen.
Sema amina.
Do you know our position finally?
Unajua mahali pako sasa hatimaye?
The hour come for the young men in place on.
Saa yaja kwa ajili ya vijana kusonga mbele.
Kabisa.
Brothers and sisters, yani tunaona vizuri kabisa mahali petu.
Kweli kabisa.
Amen.
Ukiuliza who are you?
Holy Spirit.
My name is, who are you name? My name is,
Holy Spirit.
najua nafasi yako kabisa.
Si ndio?
Yani haikusumbui kabisa.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Yani haikusumbui. Maadamu ni nabii ameanza msingi.
Ndio, ndio.
Na sisi tumejengwa juu ya msingi wa mitume
Nabii.
Asante Bwana. Hiyo ni kweli kabisa.
na kuja kwa ujumbe wa nabii anasema, Malaki anasema angalieni nitapelekeni nabii kabla hajaja siku ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya, naye atageuza mioyo ya baba iwele.
Wote.
Baba ni nani?
Ujumbe.
Iwaelekee watoto, watoto nani? Bibi harusi. Nisije nikapiga dunia kwa laana. Kwa hiyo wanaokataa mitume wanakataa moja kwa moja kuja kwa nabii.
Si ndio?
Moja kwa moja kuja kwa nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nafikiri memory imeanguka. Sorry.
Amen.
Amen. Okay.
Vema.
To be father,
Saa imewadia kwa ajili ya vijana kusonga mbele kuwa kina baba sasa.
to be adopted here.
Kufanywa wana wenye mamlaka.
Hear him. Yani, at the day the same power that the rest in Jesus Christ
Sikieni yeye. Katika siku ile nguvu zile zilizokuwa juu ya Yesu Kristo
rest in the plus son
zitakuwa juu ya mwana aliyeko mahali pake
and young man.
Asante Bwana Yesu.
kama vijana.
Hiyo ni kweli kabisa.
Yani kufanywa wana wenye mamlaka.
Ndio, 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 ndio.
Utakuwa umefanywa mwana mwenye mamlaka, umewekwa mahali pako mwenyewe, na zitakuwa kwa ajili ya huyu mwana, sio church member, sio mshiriki wa kanisa, sio anayesema nahudhurie baada niende nikakutane na Bwana.
Kabisa. Asante Bwana. Asante Bwana. Hiyo ni kweli. La, la, la. La.
Zitakuwa za mwana aliyewekwa mahali pao. Jina la Bwana libarikiwe. You don't have the power,
Sasa hivi hauna nguvu zote,
but you can still raise the dead.
bali hata hivyo unaweza kufufua wafu.
Is that exactly?
Kabisa.
Kweli sawa kabisa.
Hiyo ni kweli kabisa. Asante Bwana.
Amen.
Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Oh, praise the Lord. Glory.
Ndugu yangu mpendwa, haya matukio yameshatokea kama mara mbili.
Amen.
Kwa hiyo mimi namjua Mungu huyu ni wa kweli.
Amen. Amen. Hallelujah.
You can still heal the sick.
Bado unaweza ukaponya wagonjwa.
Kabisa.
Amen. How do you know?
Amina. Unajua ndugu?
I know because it happened that how I know.
Ninajua kwa sababu ilitendeka. Ndio sababu ninajua hiyo.
Kwa hiyo hatumchukui Mungu wa magazeti.
La, la, la.
Hatuchukui Mungu wa Mungu tuwe kama Shadraka na Abednego kwenye tanuru la moto.
Oh, glory.
Tunamchukua Mungu wa kitendo.
Amen.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Watakaponena neno lao nitalitimiza. Sikuja kuleta hofu wala kushindwa.
Asante Bwana Yesu.
Simapo shuhuda wa dada hapa.
Kabisa.
Huyu ananiambia hivi, ananiambia hivi, ananiambia hivi, ananiambia hivi.
Si ndio?
Wengine ananiambia hivi. Ngoja ni muule pepo kabisa. Niambia hujajua ndugu. Ile nyumba anayokaa ile hawatakiwi wakae. Ile nyumba ina vita.
Allah.
Watakufa kwa ajili ya ile nyumba.
Allah.
Mungu alisema nimewapa.
Amen.
Mtakapokanyaga kwa nyayo
Oh, thank you Lord.
nimewapa.
Amen.
Adui aliyoko kwenye eneo hilo nimempa.
Amen.
Ukikanyaga na adui umefanya nini?
Nimemiliki.
Nabii anasema shetani yuko chini ya miguu ya nani?
Ya bibi harusi. Amen. Hallelujah. Kuwa devil.
Kuna chunusi alikuwa pale tunapobatizia.
Hey, hey.
Na hili eneo ndio lilikuwa eneo la mitambiko.
No.
Kabisa.
Hallelujah. Glory.
Ilikuwa ikifika saa kama saa ilikuwa inapiga kengele.
Hey.
Ndio.
Bibi yuko hapa anaweza kusema, anasema uongo ni kweli. Hata siku babu yangu anaondoka hapa saa 7 ilikuwa inapiga kelele, akaja mzee mmoja kutoka Nuna akaniambia inapiga kelele mtu anaondoka. Dakika 2 natafuta, nikaenda nikakuta kile ameshaondoka. Nilienda pale na ujumbe unaoitwa kumiliki malango.
Hallelujah. Glory. Amen.
Nilipoamini nilipewa vitabu viwili tu, kuchagua bibi harusi na kumiliki malango. Sikupewa jumbe zingine.
La, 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 asante Bwana.
Amen.
Nikaifuata ile chunusi saa 6 inapiga kelele.
Ndio.
Nikaiambia chunusi, kuanzia leo mimi ndiye ule mzao wa Ibrahimu.
Naam. Ndio.
Amina.
Huruhusiwi kukanyaga ardhi niliyokanyaga mimi.
Hiyo ni kweli.
Ondoka mahali hapa kwa jina la Bwana Yesu. Ilikuwa ikifika saa 7 usiku ndio kuzimu hapa ilikuwa inaitanaga.
Eh.
Inapiga kelele, nasikia kwamba zinapiga bu, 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 bu. Nikafuata baba nikamwambia, baba, ni mahali gani umenipa? Kaniambia ni wa kiume bwana.
Aha. Exactly.
Hapa nilikuwa sijajua chochote.
Hallelujah.
Sijui ABC kuhusu Mungu.
Kabisa.
Amina.
Nikamwambia nibadilishe mahali hapa. Kaniambia nimekupa wewe ni mtoto wa nini? Wa kiume. Omba Mungu wako.
Kabisa.
Kisha.
Ndio.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Hiyo ni
Saa 7 zile za mangoma za mashetani. Waulize wapo Kiswahili watakwambia. Saa 7 hapa ni ngoma zilikuwa zinapigwa. Bu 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 madebe bu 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 bu. Ilikuwa natokaga nje paka nasi. Alafu ukitoka nje kuna utisho wa shetani.
Si ndio?
Alafu kuna mchango unaorushwa kwa hewani.
Kabisa. Hiyo ni
Utisho wa kutisha. Tukio la life, sio ndoto, sio maono, tukio la life.
Amen.
Nguvu za kuulisha zikaingia kazini. Ndio, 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 ndio. Kabisa.
Nikaenda pale kama mwana wa Mungu.
Naam. Kabisa.
Nikamwambia shetani, kutoka leo ngoma, kelele, kila kitu ondoka mahali hapa.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
Hallelujah. Praise God.
Atimiliki.
Shetani akaondoka.
Kabisa.
Nikaenda siku moja nikaitwa na ndugu God Bless Kileo alikuwa anaabudu Boma ya Ng'ombe. Tukakutana kwa mama mkwe wake, mke wa Oshora. Tukiwa pale na mke wa Oshora, mke wa Oshora akaniambia dada yake alimezwaga na hiyo chinusi. Mtu aliomba akatoka kwenye mchungaji Sabore. Nikamwambia lisha ifukuza kwa maombi.
Kabisa.
Akaniambia, nikamwambia nakwambia kunaga tena. Hosea yuko pale na Remi. Nilipotoa shuhuda Hosea na Remi wakabaki.
Hallelujah.
Tumepewa kumiliki lango la ardhi.
La.
Hiyo ni kweli.
Amen.
Amen.
Baba anafanya kazi na mwana anafanya kazi.
Amina. Kazi vile vile.
Hatumnukuu Mungu wa Shadraka, tunakuwa mimi ndiye Shadraka.
Ah ah.
Hatumnukuu Mungu wa
Hallelujah.
Amina.
Danieli, tunakuwa sisi ndio Danieli.
La, la, la. Kabisa.
Hatumnukuu Mungu wa Yesu, tunakuwa sisi ndio Yesu mwenyewe.
Ndio, ndio.
Hallelujah.
Na kazi kubwa kuliko hizi mtazifanya.
Hiyo ni kweli.
Haleluya.
Hiyo ni kweli kabisa.
Ili niwahakikishie, naomba ni mama, utasema ni kweli au sio kweli?
Ndio.
Bibi Sara, je, kulikuwapo na hoya? Je, ilikuwa inapigaga kelele? Basi
Hallelujah. Glory.
tuko pamoja jamani?
Amen.
Tumepewa kufanya nini? Shetani akamwambia mtu fulani, akamwambia ndugu, pala hapafai.
Mm.
Nisikilize nikwambie, kazi za shetani zote alizonazo zote, uchawi, mamlaka yake, majini yake, hivi ninavyoongea, yani ananikasirikia mpaka ananifanyia
Ndio, ndio, ndio. Kabisa. Ndio. Kweli.
Eh.
hana cha kufanya.
Kabisa.
Hallelujah.
Vitu vyote alivyo navyo shetani ni kama sisimizi aliye katika mgongo,
Now.
Kweli kabisa.
anaendea miguu ya mbele, anaenda kinyume.
Ndio.
Eh.
Kabisa.
Kwa maana Mungu hana kitu cho.
Chote.
Hiyo ni kweli kabisa.
Hiyo ni kweli Bwana.
Nisikilize, nitoa zile nguruneti za kimbingu.
Ndio, ndio, ndio.
Mwana wa Mungu kwa nini ana ufalme? Mwana wa Mungu anatembea na ufalme usiotikisika.
Kabisa.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Ufalme gani? Mikaeli, malaika wote wa mbingu wote wako nyuma ya mwana wa Mungu na panga zenye moto.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Hiyo ni kweli.
Amen.
Hiyo ni kweli kabisa. Asante Bwana Yesu.
Anaonekana kama mwenyewe, lakini nyuma ya pazia liko jeshi
Ndio, ndio. Naam.
Hey.
lisiloneneka.
Uko ufalme usioneneka, iko mamlaka isiyotikisika, ziko nguvu zisizoelezeka, viko vifaa vya vita visivyotamkika, wako malaika wa vita wasioelezeka waliokaa tayari.
Asante Bwana Yesu.
It is slay, slay, slay.
Kuchinja, chinja, chinja.
Amina Bwana.
Allah. Praise the Lord.
Ninasema tunapokea ufalme usio
Tetemeshwa.
rudia, ufalme usio,
Tetemeshwa.
Amen.
Hey.
Kabisa Bwana.
Hallelujah.
Hiyo ni kweli.
watakuletea ndoto.
Hallelujah. Praise the Lord.
Wakileta ndoto pale, nimeota ndugu hapa fai, na Mungu amenifunulia ni kweli.
Si ndio?
Allah.
Rudi kwenye Kumbukumbu la Torati 13.
Eh.
Akija mke wa kifuani, ndugu wa kuzaliwa, akikwambia tumeota, Mungu ametufunulia tuende mahali fulani tukaitumikie miungu mingine.
Eh. Allah. Eh.
Kumbuka ni Mungu akikujaribu, aipime imani yako.
Eh. Hallelujah. Amen.
Lakini amri ya Mungu na tamko la Yehova kwa Israeli, mtakapokanyaga kwa nyayo zenu, nimewapa ni kwenu.
Yes, sir. Thank you, Jesus.
Hakuna cha Mwamori, hakuna cha Mhiti, hakuna cha Mperizi, hakuna cha Myebusi, hakuna cha nani, na uchawi wake na vibuyu vyake na sanamu zake nimewapa ni kwenu.
Amen. Hallelujah. Glory. Amen. Amen.
Hiyo ni kweli kabisa.
Oh, thank you, Lord.
Hakuna uchawi katika Yakobo.
Haleluya.
Haleluya, unanisikiliza?
Amen.
Unalipata hili?
God.
Hakuna uchawi kwa bibi harusi, hakuna uganga kwa bibi harusi, hakuna uchawi kwa Yakobo, hakuna uganga katika Israeli. Lazima tutii sehemu ya kazi ya baba yetu.
Amen.
Haleluya.
Oh, Lord.
Amen, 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 amen.
Hey.
Lazima tuende kwenye kazi ya nani?
Ya baba yetu.
Haleluya.
Anasema hakuna uganga katika Yakobo,
Yes, sir.
Amen.
hakuna uchawi katika Israeli.
Amen.
Mimi ni Mwisraeli kwa kuzaliwa. Mimi
Amina.
Hallelujah.
ni Yakobo niliyepigana mieleka na Mungu.
Amina.
Na Yakobo alipopigana mieleka na Mungu,
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
alibadilishwa jina, si Yakobo tena, anaitwa Israeli.
Yes, sir. Ah.
Maana tafsiri ya Israeli ni mtawala na Mungu.
Tawala. Pamoja na Mungu.
Maana ya bibi harusi ni mtawala pamoja na Mungu.
Hey. Pamoja na Kristo. Hey. Hallelujah.
Amen.
Oh, Lord.
Haleluya!
Kupenda, kupenda.
Hakuna shetani wa kutosha, hakuna mapepo ya kutosha, hakuna wenye mamlaka yaliyo juu na yaliyo chini yanaweza kututenga na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Hallelujah, glory.
Amen.
Glory yes.
Thank you, Jesus.
Amen.
Give me Lord one praise.
Patie Bwana makofi mengi ya sifa.
Amen.
Praise the Lord.
Hata kama nimesoma naiomba kurudia.
I don't care.
No, siisoma.
Sijali.
All the mis spirits
Roho zote zinazopotosha, mapepo
and glory demons don't want to praise God.
ambayo hataki kumsifu Mungu,
No praise demons
mapepo yasiyotaka kumsifu Mungu,
Hey.
that has got anything to do with me.
haya hayana uhusiano wote na mimi.
Hiyo ni kweli.
I am an adopted son.
Mimi ni mwana mwenye mamlaka, huo ndio wito wangu.
That's my calling. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu. Haleluya.
God, I don't care how many fail.
Sijali, sijali ni wangapi watakaoanguka,
10,000 is the right,
iwe 10,000 kulia upande wangu wa kuume
50,000 to left.
Haleluya.
au 50,000 upande wangu wa kushoto,
If they all walk out so much,
hata wakaondoka wote, sijali.
I will of God.
Haleluya
Niko kwenye mapenzi ya nani?
ya Mungu.
Na nitamtumikia Mungu.
Haleluya.
Sijali mapepo ya jinsi gani anapaka watu kanisani, hata kumtumikia Mungu kwenye ahadi.
Amen.
Unafikiri kumtumikia tu ni mpaka kupiga makofi? Unafikiri kumtumikia tu ni mpaka tu kushangilia? Unarudi kwenye sehemu ya neno. Huyu anakuja na tendo, huyu anakuja na neno, wote mnajengana.
Praise the Lord.
Amen.
Yes, sir.
Mnakuwa na mapepo ya aina moja.
Amen.
Hili likikataa, yote yanakwenda mlango wa kushoto.
Amen.
Allah.
Hiyo ni kweli.
Hata kama milioni wanaanguka, hata kama wote hawaji. Brother Branham anasema mimi na hekalu langu, sio mimi na mke wangu, sio mimi na watoto wangu, mimi na hekalu langu hili nitamtumikia Bwana.
Oh, come on, come on, come on. Yes, sir. Hallelujah.
Sawa Bwana Yesu.
Simama kwenye nafasi yako, ukiwa na wajibu wa kumtumikia Bwana. Hata shetani apinduke pinduke, hata aje
Amen.
Hallelujah.
mapepo ya jinsi gani, Mungu anataka mtu, na Mungu ruhusu vituko kama hivi brother.
Yeah.
Angalia wangapi wanamtumikia.
Yeah. Ah, exactly.
Nafikiri vinakuja kwa bahati mbaya.
Uh-uh.
Kila mtu atakuwa na maswali yake.
Si ndio?
Hatuna haja ya maswali. Tunachotakiwa ni kumtumikia Bwana.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Amen.
Wenye moyo safi, wenye nia safi, waaminifu, wenye kumcha Bwana.
Safi. Safi. Kabisa, hiyo ni kweli. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Oh my goodness.
Amen.
Amen.
Amen. Okay. This is individual alpha.
Huu ni uhusiano wa mtu binafsi na Mungu.
Kabisa, hiyo ni kweli.
This is only building.
Asante Bwana Yesu.
Hili ni jengo tu.
The building will perish.
Ndio, ndio, ndio.
Hili jengo litaangamia.
Kabisa, hiyo ni kweli.
But praise God that soil in you, eternal army young men
Bali Mungu asifiwe. Ile nafsi ndani yako
Kabisa.
plus out crying,
ya umilele, bila hii vijana wadogo.
Asante Bwana, hiyo ni kweli.
raising up in Luther.
Kabisa.
Amen. Tukiwa katika mahali penu kwa kujaribiwa. Yeye aliwainua Walutheri
Mm.
Kabisa.
They are filled raising up in Wesley.
na wakashindwa, akawainua tena Wawesley
Si ndio?
Amen.
They are filled raising up Pentecost.
wakashindwa, akawainua Pentekoste
They are filled up 1946.
wakashindwa mwaka 1946.
Paul R. R. Allen, Billy Graham, Oral Roberts, Tim Walker, T. Osborne.
Wakaanza kujiita Allen, Billy Graham, Robert Tom Hicks na wengineo.
They failed.
Hao wote walishindwa.
Usikae mgongoni mwa aliyeshindwa.
La Bwana, hiyo ni kweli.
Usibebe maneno ya aliyeshindwa.
La, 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 la.
Usiseme mjibu la mtu ambaye hataki kufanya kazi.
Si ndio?
Anaenda shambani ni kuvuna saa 7 jua linawaka.
Amen.
Hata maji ya kunywa hakuna huku. Tuvune mahindi na jua hili. Usijibu majibu ya mtu aliyeshindwa.
La Bwana.
Nenda ibadani kwa kama mtu aliyeshinda, na usiende ukipanda mgongo wa mtu.
Si ndio? La Bwana.
Na kanisani leo kuna watu wengi walioshindwa.
Kabisa.
Kuacha kuja inakuwa aibu.
Si ndio? Ni kweli kabisa.
Amen.
Kuacha kuja inakuwa nini?
Aibu.
Aibu.
Nenda kama wewe ndio unaenda kumtumikia Bwana.
Kweli kabisa.
Wengi wameshindwa. Mungu aliinua hao wote tuliowataja. Wote wamefanya nini?
Kabisa.
Wameshindwa kweli.
Ni kweli au sio kweli?
Kweli, ndio, ndio, ndio.
Amen.
Eh?
Kweli kabisa.
The Holy Spirit will so anointed the people
Roho Mtakatifu atawatia mafuta watu sana,
till they will speak the word.
hata watalinena neno
It will create itself.
litajiumba lenyewe.
Kabisa,
Because why?
Kwa nini?
hiyo ni kweli.
Logos created.
Logos ni muumbaji.
That's why it is created.
Hiyo ndio sababu yeye anaumba.
Amen.
Ndio.
Amen. So say mountain,
Amina. Hivyo mwambie mlima usisogee.
don't be moved.
Kweli.
Hallelujah.
What is this church?
Ni nini kanisa?
The placing the church in the position of Father, where the fullness of the power can come in. Amen.
Ni kuliweka kanisa katika nafasi ya baba, ya ubaba, ili ukamilifu wa nguvu, utimilifu wa nguvu uje juu yake.
Kabisa.
Je, Yesu akusema iweni wakamilifu kama baba yenu alivyo?
Kamilifu.
Mkamilifu.
Baba yenu wa mbinguni, sio baba yenu.
Amen.
Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hiyo sasa hivi tunarudishwa kuwa wakamilifu.
Amen.
Kweli kabisa.
Amen.
Mtoto akishakuwa mkubwa, akishaanza kunguruma huko nyumbani, tunampa eneo lake.
Si ndio?
Ah.
Hata sisi tulivyokuwa kubwa tukanguruma, sisi tulipewa kwetu.
Amen.
Amen.
Na sisi Mungu naye anayo kama hayo.
Hallelujah.
Na sasa tumefika majira yale haswa
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
tunaposoma kwenye jiografia ya Israeli,
Amen.
Ndio, ndio.
tunaelewa Mungu anaenda kufanya nini kwa
Amen.
Kabisa, hiyo ni kweli.
watoto wake. Israeli hajaabudu, unajua,
Ndio, ndio.
Amen.
na inabidi Mungu awashughulikie. Na sasa hivi nasikia kelele za nabii asema yule ndama wa kuabudu.
Si ndio?
Lile kata ilikuwa miaka 3.5 tu, nao wataabudu mitatu tu.
Amina.
Amen.
Amen.
The Holy Ghost come into the church.
Roho Mtakatifu analijia kanisa.
Then the Christians mouth will be jammed with red.
Ndiposa vinywa vya wakosoaji vitawekwa bandeji.
Ndio, ndio, ndio. Kabisa.
Hata sasa vimewekwa ndugu.
Amen.
Inspiration hawana.
Hallelujah.
Uvuvio hawana.
Kabisa, kabisa.
Ni ukweli ananena ndugu.
Kweli.
Kabisa.
Hapa vile vimeanza kuwa nini?
Bubu.
Nilisikia mtu fulani anasema hao sisi hatuamini watu wa ngurumo saba. Hivyo ni vinywa vimeshakuwa nini? Tayari. Shut up. I like to take my first
Ndio, ndio, ndio.
Amen. Ningetaka kuchukua kufunga kwangu
and jam in their thoughts
nifunge makoromeo yao
and branch I feel creatures.
haya hao, ili kundi la washupavu wachafu
Ram it in there.
na kutia kufuli pale.
Shut up.
Funga mdomo,
Bunch of field creatures.
enyi kundi la washupavu wachafu wakosoaji.
Hivi unaelewa washupavu wa neno?
Nasikia ile neno Roho ananiambia kabisa hawajui kitu. Ushupavu wa neno. Najua nabii alisema. Kwani kinachosema ni nani?
Si ndio?
Washupavu wa neno tunawakuta huko kwenye madhehebu. Wanasema Mungu alisema hataangamiza. Huo ni ushupavu.
Yes.
Mungu na dhambi ni adui.
Na amina. Amen.
Nionyeshe mwanzo kama alifurahia dhambi.
Si ndio?
Kamwe.
Kama alifurahia mwanzo na sasa atafanya nini?
Anafurahia.
Kama aliangamiza mwanzo na sasa atafanya nini? Yeye ni Mungu wa hasira. Nabii wangu anasema Mungu abadilishi nia yake kuhusu neno lake.
Yes, Bwana. Amen.
Hajawahi badilisha na hatabadilisha.
Amen.
Kweli kabisa.
Ndio maana unaitwa ushupavu wa nini?
Ndio, ndio, ndio.
Nina uzoefu. Babu wa babu alikuwa kwenye kanisa hili.
Wala.
Baba wa baba alikuwa kwenye kanisa hili.
Wala.
Baba yangu alikuwa kwenye kanisa hili. Bibi alikuwa kwenye kanisa hili. Mama alikuwa kwenye kanisa hili.
Poor devil.
Hakuna chochote kilichowapata. Tuna uzoefu, tuna uzoefu. Tunajua Mungu wetu, tuna uzoefu.
Sha. Ala.
Hawezi kutupika.
Ala.
Sisi ni watoto wake.
Ah.
Poor devil.
Kwenda shetani.
Mungu amhukumu mtu bila kusikia.
Si ndio?
Ah ah.
Kabisa.
Hivi ninavyonena hukumu yao inakaa. Yesu akasema, yani kama nisingalinena nao
Amen.
Eh.
dhambi yao ingelikaa. Ndio maana anataja babu wa babu wa
Bababu.
Babu.
Yesu alikuwa hajanena nao. Kwa hiyo dhambi yao ilikuwa imefanya nini? Yesu akasema maadamu nimenena nao, dhambi yao sasa inakaa na hukumu ya Mungu iko mlangoni. Ndio maana Yesu akasema aaminiye uzima, asiamini hukumu.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Amen. Hear what the prophet said.
Hiki hapa kile nabii alichosema.
He said so much patron.
Anasema kuna uigaji mwingi sana.
He said the world hungry for real genuine Christianity.
Ulimwengu una njaa, anasema kwamba ulimwengu una njaa ya kuona ule Ukristo halisi.
So much makeup.
Kuna kujipodoa kwingi, kujifanyiza kwingi.
Kweli kabisa.
Ndio, ndio.
Brother, nisikilize niwaambie tu. Hii ni Bwana asema hivi. Nilikuwa natamani kusoma ujumbe wangu.
Hallelujah. Amen.
Kuna uigaji mwingi kwenye message.
Ni kweli.
Kabisa.
Na nabii anasema kuna hapa, nisikilize. Ni Branham ananena na so much make up, na kuna kujipodoa kwingi.
Kabisa.
Nasema hivi, nisikilize niseme.
Ndio, ndio.
Nabii anasema urembo wote ni wa shetani.
Si ndio? Kabisa.
Shetani ndiye anayewarembesha wanawake wa sasa.
Kweli kabisa.
Ndiye anayewapaka hizo ringi, hizo takataka zote. Kila unayemwona amejipaka.
Yeah.
Thus says the Lord.
Kila sema Bwana.
Ni shetani anampaka.
Si ndio?
Hiyo ni kweli Bwana.
Kabisa.
Hiyo ni kweli.
Na hapo alipo anafanya kazi ya shetani.
Ndio Bwana.
Amen.
Sijali ni mzuri kama ni Mungu amemuumba ni mzuri.
Si ndio? Kabisa.
Na hiyo kwenda kujipaka rangi anamsahihisha Yehova.
Si ndio?
Hiyo ni kweli.
Wewe hujui kuumba, mimi ndiye najua kufanya nini.
Si ndio?
Ujirani.
Yesu akasema ongeza basi ukucha.
Si ndio?
Yesu amekuumba kwenye huu ukucha, ongeza hapo cha kwako, sio ukucha ule ule uishie ukatie chini.
Si ndio?
Yesu akasema wewe ongeza hapo cha nini?
Kwako.
Kwa hiyo anasema nabii anasema Yezebeli, that woman Yezebeli,
Ndio, ndio, ndio.
Yule mwanamke Yezebeli.
Yezebeli alikuwa ni mke wa shetani. Kwa hiyo anayejipodoa mwanamke yoyote ni mke wa shetani.
Si ndio?
Hiyo ni kweli.
Kweli kabisa.
Kama amwamini, kuna tracts zinazoitwa That Woman Jezebel.
Yule mwanamke Yezebeli.
Nitakupa utasoma ujumbe, utakuta unaeleza kitu kinachokwambia.
Kweli kabisa.
Say amen.
Sema amina.
Amen Bwana.
So much explanation will tell when is hungry to see something real.
Kuna uigizaji mwingi hata imefikia mahali ulimwengu una njaa ya kuona kitu fulani halisi.
Hiyo ni kweli.
Kabisa.
Lakini kwa ajili ya waigizaji wamekaa kule mbele.
Si ndio? Kabisa.
Wale watu wa shetani ameniambia nitakupa sumu. Katafute ile mbaya kabisa uninyoshe. Sifi.
Hallelujah.
Amen.
Sifanye nini?
Sifi.
Neno lisema hata tukila cha kufisha kitafanya nini?
Hakitatudhuru. Amen.
Ndivyo ndio msikia shetani sema umetuaibisha. Tunaenda kanisani tumejiremba.
Tunaonekana wadada, tunaimba kwaya, tumejiremba, mnamfanyia kazi mume wenu shetani. Hawa ni wake wa shetani, wanampendezesha mume wao nani? Mungu hahitaji urembo wowote wa dunia. Urembo wa Mungu anaotaka kwa bibi harusi ni neno lake lote.
Amen.
Huo ndio urembo wa bibi harusi, ndio urembo Bwana Yesu anaotaka.
Hallelujah. Amen.
Hapo ndio unamfanyia Mungu kazi.
Basi.
Dada, sio nilishapataga hii. Urembo wa huyu anaotaka ni neno lake.
Ndio Bwana.
Yeye hataki makeup, hataki lips,
Kabisa.
lip shine,
Kabisa.
hataki sijui makucha hayo sijui kama majini ya kwenye bahari, ili yaonekanike ni majini yanaruka, na perfume za kuita majini mengine.
Kweli kabisa.
Bibi harusi amepambwa nani?
Amen.
Urembo wa bibi harusi ni nini?
Neno.
Urembo wa bibi harusi ni nini?
Neno.
Bibi harusi anajipamba na neno, wake wa ibilisi wanajiremba.
Yes, sir.
Sitakufa,
Sitakufa la.
sitakufa kama mti uliopandwa kando ya maji, mimi sitakufa la.
Sitakufa
Na imeandikwa,
Sitakufa la.
karibu nifike kama mti uliopandwa kando ya maji, mimi sitakufa la.
Sitakufa la. Amen.
Simfanyi kazi shetani ng'o.
Hallelujah.
Roho ananiambia wengine wanyakuliwa katika tanuru la moto, na mimi nimetii agizo la yule malaika.
Amen.
Say amen.
Sema amina.
Amen.
Say amen.
Sema amina.
Amina.
Oh my God. Ni chungu. Na shetani ana hasira za kuniua. Huwezi, ulishindwa kumuua Yesu, mimi huwezi kuniua. Nasema nilimwona nikamweka kaburini. Mbona hakukaa huko mpaka leo kama wengine walivyokaa? So much makeup, so much impersonations
Kuna uigaji mwingi sana.
till the world of hungry to see something real.
Hata ulimwengu unatamani kuona kitu fulani halisi.
Hebu tuache uigizaji.
Amen.
Wacha kuwa church member.
Amen.
Wacha kuwa church nini?
Member.
Church member ndiye anakuwa mwigizaji.
Amen.
Chochote cha ulimwengu inaiga, naye anafanya nini? Naye anaiga. Sisi tumetoka ulimwengu mwingine na tunaenda ulimwengu mwingine.
Hallelujah.
Mungu aliwaambia Israeli, tamko la Mungu la Israeli, mmetoka Misri, kila taifa mtakuta kazi yenu hapa ni kufanya nini? Ni kupita, ni kupita. Kutoa Moabu, wa Medi, wa Perizi, wa Hivi, wa Yebusi mpaka mfike Kanaani. Na wao sisi tunapita. Ukifika kwenye mataifa ya kujipodoa, we pita. Ukipita kwenye kanuni za imani, pita.
Pita.
Ukipita kwenye mataifa ya madhehebu, pita. Ukipita kwenye mataifa ya hiki na kile, pita. Sisi ni wapitaji, tunajua tulikotoka na tuliko na tunakokwenda.
Amen.
Unapofika kwenye taifa la watu, unakuwa yule Sauli ambaye nabii Samuel alikuwa anamlilia. Samuel, Mungu akamwambia, kwa nini unamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Kwa nini wewe unamlilia? Kwa hiyo sio unaombea watu ovyo. Roho Mtakatifu ndani aombe.
Amen.
Amen.
Maana utakuta unaombea Sauli ambao Mungu amewafanyia nini?
Amewakataa.
Sauli akaambiwa nenda uua watoto nani kila kitu imaliza. Akafika kule akakuta vitu vinavyompendeza, kondoo, wanawake wazuri, binti wazuri na mfalme beba. Kwa hiyo nao usifike kwenye taifa la watu ukute vitu vya watu na ufanye nini? Uwe Sauli.
Amen.
Pita.
Amen.
Yes, sir. Hey.
Pita.
Amen.
Ukikuta kwa wanaobadilisha pesa, pita.
Amen. Peter.
Amen.
Ukikuta kwa wajiuzao, pita. Ukipita kwa wanaojifanya ni warembo, pita.
Amen.
Ukikuta wanaofanya nini?
Oh, glory.
Pita.
Thank you, Lord.
Ukija kwenye makanisa wahubiri injili yote, pita.
Amen.
Na uambie nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Sala.
Na wewe nyumba yako umeambia itaitwa nyumba ya nini?
Sala.
Wewe unaifanya pango la wanyang'anyi. Ukikuta vizuri, ficha. Ukikuta urembo wa shetani, ficha.
Hallelujah.
Ukikuta pesa za shetani, ficha. Hii inaitwa nyumba ya sala.
Amen.
Hii inaitwa nyumba ya nini?
Ya sala.
Sio hili jengo.
Ah ah.
Roho Mtakatifu anakaa ndani anaombea nia.
Amina.
Anakaa ndani Anaiombea. Kwa hiyo kama una Roho Mtakatifu ataombea nia iliyoko ndani. Kama hujawahi kusikia akiomba, nataka nikwambie hujawahi kumpata Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hujawahi.
Amen.
Amen.
Hiyo ni kweli kabisa.
Hujawahi.
Amen.
Ndio, ndio, ndio.
Nisikilize ninachokuambia ukweli ndugu yangu.
Thank you, Jesus.
Hujawahi kufanya nini? Usikie kitu kabisa kule ndani kinaomba.
Kweli kabisa.
Kwa kuugua. Roho Mtakatifu Warumi 8:27. Roho Mtakatifu huomba kwa kuugua kusikosa kutamkika.
Kweli kabisa.
Amen.
Yaani anaugua kuliko mwanamke mwenye utungu. Hivi ulishasikia mwanamke ana utungu wa kujifungua?
Amen.
Ndivyo Roho Mtakatifu anaomba kwa kwikwi.
Amen.
Sisi tunaomba, unasikia anasema "Eh, baba, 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 shisha moto, baba, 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 baba." Huyu ni pepo. Leo nataka niwaonyeshe mapointi. Huyu ni nini? Roho Mungu hana muda wa kuomba kushusha moto. Iko siku ya moto.
Kabisa.
Jina libarikiwe. Roho Mtakatifu anaombea nia na roho yako kufanya kitu kinaitwa total deliverance.
Hiyo ni kweli. Kabisa, hiyo ni kweli.
Ukombozi mkamilifu.
Hiyo ni kweli kabisa.
Brother Branham said here, I speak about Bill Graham, let him Indiana in temple on the gospel over there.
Branham anasema hapa, akizungumzia kuhusu Billy Graham, akiwaacha hao Wahindi wakanyage chini chini.
He said, I will never let the gospel be trampled on.
Branham akasema sitaacha kamwe injili ikanyagwe.
Kabisa.
Nami siache ngurumo saba zikanyagwe.
Amina.
Yaani aliko kanyaga na mimi nakanyaga. Japo kiatu kile changu hakitaweza. Lakini sitakubali injili ifanye nini?
Ikanyagwe.
No, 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 no. Nikishindwa kumwambia, kumhubiria, nitaimba. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Kazi. Ah.
Hata nikitembea tombi message sent.